Watu watano wamefariki dunia na wengine nane kujeruhiwa baada ya gari aina ya Toyota Coaster namba T 151 DMC kuacha barabara na kutumbukia bondeni eneo la Vuga Lushoto. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga, Almachius Mchunguzi, amesema gari hilo lilikuwa likitokea Tanga mjini kuelekea Ngwashi likiendeshwa na Aldion. Amesema waliofariki ni wanaume wawili, wanawake wawili na mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 6 ambao majina yao bado hayajatambuliwa. Watu wengine nane wamejeruhiwa na wamelazwa katika kituo cha afya Soni Lushoto kwa ajili ya matibabu, ambapo miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Lushoto. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa ajali hiyo inadaiwa kusababishwa na uzembe wa dereva aliyeshindwa kulimudu gari na kuacha barabara na kutumbukia bondeni, ambapo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kubaini chanzo na mazingira ya ajali hiyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tunaendelea na uchunguzi wa ajali iliyotokea leo tarehe 18 mwezi wa 8 2026 majira ya saa 7:30 mchana katika eneo la Vuga, ambayo ajali hiyo imehusisha gari namba T 151 DMC Coaster mali ya Mansur Mohamed ikiendeshwa na Ali Dionizi. Ajali hiyo imetokea katika eneo hili la Vuga. Gari hilo lilikuwa linatokea maeneo ya Tanga mjini kuelekea Mgwashi. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watano, wanawake wawili watu wazima, wanaume wawili watu wazima na mtoto mchanga jinsia ya kike ambao wamepoteza maisha hapo hapa katika eneo la ajali. Lakini vile vile imesababisha majeruhi ya watu nane ambao wakiendelea na matibabu hospitalini. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuwa makini wanapokuwa barabarani ili kuweza kuzuia ajali ambazo zinaepukika. Lakini vile vile tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kwamba watumiaji wote wa barabara kwamba swala la usalama barabarani la kila mmoja wetu tuendelee kuzingatia ili kuepusha haya madhara ambayo yanatokea kutokana na hizi ajali. Asanteni.